Amesema Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, inni uhibbu, mimi napenda, an atazayana lilmar'ati, kujipamba kwa ajili ya mke wangu. Huyu ni Abdullah bin Abbas anatuambia sisi wanaume ya jamaa kwamba yeye anapenda kujirembesha, kujiweka kwenye mandhari ambayo ni nzuri kwa ajili tu ya mke wake. Kama uhibbu, kama mimi ninavyopenda, antatazayana liya almar'a, ajipambe yule mwanamke ambaye ni mke wangu kwa ajili yangu. Unaona Sheikh, hivi ni vitu ambavyo wanandoa wanatakiwa wawe navyo. Mume ajipambe kwa ajili ya mke wake na mke naye ajipambe kwa ajili ya nani? Lakini leo ndani ya nyumba mwanamke anajipamba siku gani? Si sote tunajua ni siku ya harusi, eh? Mashaallah, Sheikh anasema siku ya harusi. Mwanamke umekaa miezi mitatu hujaona urembo wake, kila ukirudi wamuona ni yule yule tu, kila ukirudi wamuona ni yule yule tu. Lakini siku ambayo kwamba kuna harusi ya arera wake kama mnavyosema, sio? Hey, siku hiyo mzee, dressing table itachafuliwa pale. Mtoto wa kike anakaa karibu pale 1 hour, anajiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye sherehe tu. Sherehe akija akitoka pale ndo anakuja kukuaga wewe babake fulani, haya mume wangu, basi inshallah tutaonana kesho asubuhi ndo naenda. Ukimwangalia na msema ndio wewe, ndio mimi. Kwani wallahi kama wajipamba siku zote namna hii usingetoka hapa ndani ya nyumba wewe. Na ukimwangalia mwanamume kama mjeuri kweli, anakuambia wakiona kile kitanda rudi pale. Si kama tuelewana vizuri shehe?